Mwenye macho kamwe hawezi kuambiwa tazama. Hawa ni baadhi ya washabiki wa mpira wa miguu wa kata ya Vunta walioendelea kuonyesha furaha yao ndani ya jimbo la Same Mashariki katika mwendelezo wa mashindano ya ligi ya Samia Cup yaliyoandaliwa na mbunge wao mpendwa Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Hakika Mama Anne Kilango anastahili sifa sana, kwani kupitia michezo ameendelea kuwaunganisha vijana kwa pamoja bila kujali rika wala kabila, wazee kwa vijana, wakubwa na wadogo pia. Hakika huyu ni tunu ya Same Mashariki. Ligi hii ya Samia Cup ambayo ilikuwa ikiendelea kwa ngazi ya kata baada ya michuano ya hapo awali ambapo timu mbalimbali zilishiriki. Timu ambazo zilifanikiwa kufika katika kinyang'anyiro cha fainali kwa ngazi ya kata ni timu ya NYUKI FC kutoka katika kijiji cha Vunta pamoja na timu ya Kidunda FC kutoka katika kijiji cha Kidunda. Mpambano huo uliozihusisha timu hizo mbili ulifanyika katika uwanja wa mpira wa miguu uliopo katika kijiji cha Vunta ndani ya kata ya Vunta. Amini usiamini, ilikuwa ni mwendo wa kivumbi na jasho pata nguo kuchanika, kwani kila mmoja alitamani kuupata ushindi utakaomruhusu kuendelea na mchezo huo katika kuiwakilisha kata husika na kwenda kupambana na mshindi aliyetoka katika kata nyingine. Tambua kuwa asiyekubali kushindwa si mshindani. Kipenga kilipulizwa na mchezo ulianza. Kila mtu alionyesha jitihada zake katika kuiletea timu yake mafanikio. Mashabiki wengi waliohudhuria katika mchezo huo waliendelea kuonyesha nyuso zenye tabasamu, kwani kila mmoja aliamini kuwa timu yake ni bora kuliko timu nyingine, na ndiyo maana kila mmoja alikuwa akitembea kifua mbele, huku wakati wote akiamini kile alichokiamini. Kila mmoja aliendelea kuionyesha furaha yake kwa kadri alivyojaliwa. Hebu tazama mashabiki hawa, si vijana, si wazee, si wadogo, si wakubwa, wote wameendelea kufurahishwa na mchezo huu wa ligi ya Samia Cup ambao umeendelea kuwakusanya kwa pamoja huku wakiendelea kufurahi. Hakika hii ni burudani na furaha isiyo kifani. Hongera kwako Mama Anne Kilango kwa kuendelea kuwajali wananchi wako. Mchezo ulikuwa wa kukata na shoka, kwani dakika 45 za kipindi cha kwanza hakuna timu ambayo ilifanikiwa kupata goli. Baada ya mapumziko, wachezaji wa NYUKI FC pamoja na Kidunda FC walirejea uwanjani kwa ajili ya mwendelezo wa dakika 45 za kipindi cha pili. Hapa napo mambo yalikuwa si haba, kwani kila timu ilionyesha kiwango chake, hali ambayo iliwapelekea wachezaji hawa kupata sare ya goli 1-1. Nakumbuka nilishawahi kusema asiyekubali kushindwa si mshindani. Lengo la mchezo huu ilikuwa ni kumpata mshindi ambaye ataiwakilisha kata kwenda kucheza na mshindi wa kata nyingine. Hivyo kipenga kililia kwa ajili ya penalti ili kuendelea kumpata mshindi, ambapo ndipo timu ya NYUKI FC iliibuka kidedea dhidi ya mpinzani wake Kidunda FC baada ya kujipatia magoli 3-1. Embu tazama hatma ya mchezo huu ulivyowafurahisha wengi, huku baadhi yao wakipata huzuni baada ya kupoteza ushindi na huku wengine wakijipatia ushindi.
Nyumbisha kwenye kona. Kwenye mstari na wastahili ameingia mbele.
Kanyaga mstari. Kanyaga mstari. Anapaiza tu.
Kule kwenye miti.
Ndugu zangu wapendwa, mtu anapotimiza ndoto yake kwa kile alichokipanga ni lazima afurahi. Na ndio maana washabiki wa Nyuki FC kutoka katika kijiji cha Vunta wameendelea kufurahi kutokana na ushindi walioupata. Hebu tazama kila mtu alivyo na furaha. Si mchezaji na wala si mshangiliaji. Wote wana furaha kubwa. Binafsi ni kushukuru sana diwani wa kata ya Vunta Mheshimiwa Mongera Maine Kanyika kwa kuendelea kuwa bega kwa bega na vijana hawa kwa kila hatua. Mungu wa mbinguni akubariki.
Mama amefanya jambo jema na mama ni wa kushukuriwa, na hatutaona mbunge mzuri kama Mama Kilango anayependa michezo, anayependa vijana wake wajenge afya. Ni mbunge mzuri sana. Pia niwashukuru waheshimiwa madiwani wote wa jimbo la Same Mashariki, nao pia ni wadhamini wa michezo hii kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo pia nao nawashukuru sana kwa udhamini mzuri na kwa kazi nzuri wanazoendelea kuzifanya. Lakini jambo la tatu, niwashukuru viongozi wa ligi ya Samia Cup kwa kazi nzuri walioendelea kuifanya ya kusimamia michezo. Sikusikia kelele, sikusikia maneno ya ajabu. Michezo kwa kweli mwaka huu imekuwa mizuri sana. Ligi ya Samia Cup imekuwa nzuri sana, imekuwa na busara kubwa. Aliyefungwa kafungwa, ndio mchezo wa mpira. Hakuna wawili wanaoshindana usipate mmoja aliyekuwa na uwezo zaidi. Kwa hiyo ndivyo michezo ilivyo. Kwa hiyo nawashukuru wana Mwala, nawashukuru wana Papa, nawashukuru wana Kidunda, nawashukuru wana Njagu. Mmefanya kazi njema vijana wangu. Mimi nawashukuru sana. Mpira si mchezo wa kugombana. Mpira ni mchezo wa kirafiki. Mpira ni mchezo mzuri, si mchezo wa ngumi. Hata mchezo wa ngumi inabakia baadaye wanapeana mikono. Kwa hiyo mchezo wa mpira utamaduni wake unapoisha tunapeana nini? Mikono. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa hilo. Lakini mwaka huu nimepanga, mimi nataka nipewe vile wale vijana 22, lakini lengo langu kubwa nataka nikawaweke kambini. Hamtanunua chakula, hamtanunua maji, mimi diwani wenu nitanunua. Lakini nihakikishe mnakaa vizuri. Nyie mtakapokaa mtaniambia, mheshimiwa, tunataka tukapigie kambi wapi? Nyie mtaniambia mimi, mzee, tunataka tukapige kambi mahali fulani. Nitawahudumia, tutajadiliana, tutapeana mbinu. Lazima tufike, safari yetu ni ndefu, lakini tutafika na Mungu atatusaidia. Kwa mantiki hiyo sasa niseme kwamba mimi nikuachie kocha kazi, ili sasa mniambie wapi mnataka kwenda kupiga kambi.
Sawa.
Kwa hiyo niseme nitawasapoti sana kwa asilimia kubwa mno.
Kila mtu yapaswa atambue kuwa nidhamu ndio nguzo bora itakayomwezesha kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata kama timu yako imetolewa, yapaswa kuwa mpole, kwani huenda ukabatika sehemu nyingine.
Kutolewa timu yako sio issue. Timu inaweza ikatolewa, lakini wewe tukakuhitaji ukatengeneza timu ya jimbo kulingana na nidhamu yako ulionayo. Michezo oye! Hata hivi tunavyokaa hapa sio kwamba tunakaa tu, tunafika tunakaa tunaondoka, lakini mwisho wa siku tukipeana mirejesho tunatengeneza timu ya jimbo ambayo ina nidhamu, ina heshima, ina uwezo wa kukabiliana. Samia Cup oye!
Nipende kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kucheza mchezo toka mwanzo. Tumeingia tukiwa wazima na wenye afya, tumemaliza tukiwa wazima na wenye afya. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Nishukuru kwa kumaliza mchezo salama, japo kuwa kiunyonge, lakini Michezo safi.
Safi. Nipende kumshukuru Rais Samia, nipende kumshukuru mbunge kwa mashindano haya ambayo wametupatia, mashindano ambayo yanatufanya vijana tubobee katika michezo kwa ajili ya kujenga afya zetu. Lakini pia nipende kushukuru kwa mechi hii ambayo imeisha, tumeshinda, lakini kwa ugumu wake, kwa sababu tumeshinda kwa njia ya matuta, na mechi hii haikuwa rahisi sana, haikuwa rahisi, lakini tupende kumshukuru Mungu tumeshinda na tunategemea kuendelea na mechi za hatua ya pili.
Nikiripoti kutoka katika uwanja wa mpira wa miguu ulioko ndani ya kata ya Vunta katika kijiji cha Vunta, ambapo ndipo mashindano ya Samia Cup yaliohusisha timu mbili katika kumtafuta mshindani wa fainali, ambapo timu hizo zilikuwa ni Nyuki FC kutoka katika kijiji cha Vunta pamoja na Kidunda FC kutoka katika kijiji cha Kidunda, ambapo katika dakika 90 za mwanzo wapinzani hao waliibuka kwa ushindi wa goli 1-1, ambapo hatimaye kipenga kiliamua kuendelea katika mikwaju ya penalti. Mikwaju hiyo iliyosababisha Nyuki FC kuibuka kidedea dhidi ya mpinzani wake kutoka katika kijiji cha Kidunda. Matuta hayo yaliamua kumwibua mshindi ambaye ni Nyuki Sport Club. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwa heri kwa sasa.